Jina langu ni Bwana Ambrose Mughanga. Mimi ni mchunguzi lugha mwandamizi Baraza la Kiswahili la Taifa. Kuhusu swala la lugha ya lugha mama, ni jambo la msingi kuendelea kuzienzi na kuzitumia. Kwa sababu kama ambavyo tunasema lugha ya Kiswahili asili yake ni Kibantu. Maana ni kwamba maneno mengi ya Kiswahili tunayotumia yametokana na lugha mama ambazo tunazitumia katika makabila yetu. Kwa hivyo ni muhimu bado kuendelea kuzitumia kwa sababu ulimwengu unavyobadilika unakuja na maneno na vifaa na mabadiliko mbalimbali ya sayansi na teknolojia, ambayo wakati mwingine tunapotafuta dhana au maana ya maneno hayo au ya majina ya zana fulani tunazozitumia, tunashindwa kupata maneno fulani. Kwa hivyo tunakimbilia kwa lugha zetu za Kibantu, za lugha mama ambazo zinakuwa na maana ambayo inashabihiana na vifaa au dhana fulani tunayokusudia. Kwa hiyo kutokana na lugha hizo tunapata maneno na Kiswahili kinaendelea kukua na kuendelea na kinakuwa na dhana nzuri. Na ni vizuri unaposikia neno fulani la kabila fulani liko katika lugha. Kwa mfano maneno kama Ikulu, maneno kama Kigoda, maneno kama Kung'atuka yametokana na maneno ya makabila yetu hapa Tanzania. Kwa hivyo ni vizuri unaposikia neno lako linatumika kwenye lugha ya Kiswahili, ni heshima na ni sifa nzuri. Lakini pia lugha za kienyeji au lugha mama zina ladha yake. Kuna vitu vingine unaweza kuambiwa ukieleze kwa Kiswahili, huwezi kukieleza kwa ladha ya lugha ya nyumbani. Na hata yani mtu akitaka kukutukana kuudhi vizuri, akutukane kwa lugha yenu uone inavyokuingia. Kwa hiyo lugha hizi bado ni lugha zenye umuhimu. Kuna lugha ambayo unaenda kuomba, unaweza kuitumia kwenda kuoa, unaitumia lugha ya kwenu kwa sababu ndio lugha unaijua vizuri sana. Na tunasema maarifa yanapatikana kwa lugha unayoifahamu vizuri. Kwa hivyo lugha zetu kwa kweli hatupaswi kuziacha kwa sababu ndio zinaleta heshima. Ukiambiwa wewe ni Mnyaturu alafu hujui kuongea Kinyaturu, ukienda nyumbani ni kama heshima yako inapungua kidogo. Yaani ile thamani yako inapungua kwa sababu hata wewe unasema wewe ni Mhehe alafu hujui Kihehe, sasa ni Mhehe wa wapi? Kwa hivyo tunapaswa kukienzi Kiswahili kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ya kimataifa sasa hivi. Lakini lugha zetu ndio lugha zinazotupa heshima. Kwa mfano leo hii mimi nikienda kuongea, labda nakutana na wazee, alafu sijui mimi ni Mnyaturu, sijui Kinyaturu, heshima yangu tayari imepungua. Yaani inaonekana thamani yangu katika kabila letu imepungua. Pia ninaonekana kama sijathamini kabila langu. Kwa hivyo kuna mambo mengine siwezi kushirikishwa tena. Utamaduni wa lugha wa kabila langu sitauweza tena kwa sababu siwezi kujua, sifahamu lugha. Kwa lugha ni kiunganishi na kinakupa heshima katika kabila lako. Kwa hivyo watoto wetu kwa sasa hivi, kwa sababu sisi wa Tanzania hatuna mipaka ya kuoana. Unakuta ameoa Mgogo, mwingine ameoa Mchaga, wameoana na nini. Hivyo ni vizuri wakafahamu lugha zote mbili. Angalau hapo wanaenda nyumbani watoto kwa mfano, wanaongea na bibi, wanaongea na babu. Na tusifanye kama lugha duni. Sidhani kama ni lugha duni. Ni lugha ambayo ukitaka kujieleza vizuri kwenu, tumia lugha ya kwenu, ndio utajieleza vizuri. Kama ambavyo tunavyofikiri kwamba tusipotumia tutumie lugha za watu ndio tunakuwa labda tumeelimika, tumesarabika. Hapana. Ukitumia lugha ya Kiswahili katika mambo ya Kiswahili utaeleweka vizuri sana. Lakini ukitumia lugha ya kwenu katika mambo ya kwenu utaeleweka vizuri zaidi, kwa sababu ndio lugha ambayo umezaliwa, ndio lugha ambayo unaifahamu vizuri, ndio lugha ambayo imekujenga na imekutoa katika utoto ukafikia hapo ulipo. Kwa binafsi lugha mama ni lazima tuzienzi na Na tusizibeze.
Tunaweza tukatumia njia gani ili zisife, ziendelee kuwepo?
Namna ya kuzidumisha lugha hizi ni kwamba tuenzi utamaduni wa makabila yetu, na kama hautataka labda kuna wakati mwingine watu tumepotelea mijini, lazima turudi. Kuna wakati watu tulikuwa tunaenda likizo na watoto wetu, tuende na watoto wetu, tusiwaache. Siku hizi kuna utamaduni wakati wa likizo unakuta watoto bado wako tuition, sijui nini. Watoto wanatakiwa wapumzike, waende nyumbani, waongee na watu wa nyumbani, wale chakula cha nyumbani, wajifunze mazingira ya kule kwenu ulikozaliwa, wajue wakati gani giza linakuwaje kama hakuna taa. Kwa hiyo turudi na familia zetu nyumbani, tuandike vitabu ambavyo vinaelezea historia ya kwenu, watu wavisome, watu waendelee kudumisha utamaduni wa maeneo. Kwa sababu sasa hivi unaona watu kama hatupeleki watoto nyumbani, hatukai vikao vya nyumbani, hatufungi ndoa za kimila. Kwa kuna mambo mengi, utamaduni ukidumishwa, mimi nafikiri lugha hizi zitaendelea kutumika na zitaendelea kudumu.
Na kuna namna ya kuzitenganisha kati ya lugha na ukabila.
Naam. Ukabila nafikiri unaletwa, ukabila huo unakuja zaidi tukishaanza kuingia kwenye mambo ya siasa na unaanza kuweka na mimi natoka mahali fulani, hapana. Nafikiri makabila, lugha za makabila zibaki kwenye makabila na sio kubeza. Unajua ukianza kujiona wewe ni bora kuliko mwingine, pale tayari unaanza kuingiza ukabila. Kwa hiyo mtu anayeongea Kichaga, mwache aongee Kichaga chake na wala usiingilie. Akiongea sijui Kinyiramba, mwache aongee Kinyiramba chake na usikione kwamba ndio duni. Kwa hivyo tunaanza kuona kwamba mimi sio, ukaingiza tena lugha na utamaduni wa watu ukauingiza kwenye siasa, tayari hapo unaanza kuleta. Kwa hiyo tusiingize hizi lugha kwenye masuala ya siasa na ukabila. Tubaki kuzungumza masuala ya utamaduni wa kabila lenyewe, na usiseme kwamba utamaduni wetu ni bora zaidi kuliko wa kwako. Hapana, watu waishi kwa kutumia lugha zao na utamaduni wao, na wasiingize mambo ya siasa kwenye masuala ya ukabila.
Wito.
Wito, mimi natoa wito kwa Watanzania, sisi umoja wetu baki kama ulivyo, Kiswahili kibaki kama kilivyo, lakini lugha zetu tuzitumie kwa mambo ya msingi, hata kama tuko mjini. Mimi nashangaa kwa mfano, unakuta Wahehe wana kikao cha harusi mahali fulani. Kuna vikao nyeti kabla hata mjaanza kuita marafiki zenu, lakini bado unakuta watu wanazungumza Kiswahili tu, wakati wangeweza kutumia lugha ya kona wakaelewana vizuri tu. Kwa hiyo sio muda wote tunaweza kutumia hizi lugha. Mmekutana, ongeeni basi lugha ya kwenu, mkumbushane. Kwa hiyo watu waenzi lugha zao, lakini tuendelee kuienzi lugha ya Kiswahili kwa sababu ndio lugha ya kimataifa sasa, na ni lugha ya taifa na ni miongoni mwa tunu za taifa katika taifa letu.